Tunakwenda ma ya harumu biha, yale yaliyo haramu kwa sababu ya kuwa mtu ana janaba. Wa yaharumu bil janabati al umuru taliya, ni haramu mtu anapokuwa na janaba kufanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, as-salatu fardhan au naflan, iwe swala ya fardhi au ya sunna. Liqaulihi ta'ala, la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, wala junuban, wala msiswali hali ya kuwa mna janaba, illa abiri sabilin, isipokuwa mpita njia ambaye amekosa maji, yeye atatayammam hatta taghtasilu. Ndio yanapounga maneno Yule mwenye janaba mpaka afanye nini? Akoge. Kama hakupata maji atayammam. Sawa. Akiwa mtu hakupata maji, ana janaba, ni msafiri, anatayammam na inakuwa tayari janaba imeshakwisha kuondoka. Tayib, tumefahamiana hapo Suratu Nisa. Falmuradu bisalati huna, makusudio ya hili neno swala ambalo Mungu anasema la taqrabu salata, hili neno lenyewe msikaribie swala. Shekhe anatusaidia, anatuambia falmuradu bisalati huna mawadhi'uha, mule mwahala makuswalia. Kwa mfano mwenye janaba ni haramu kuingia msikitini. Sawa, mwenye janaba ni haramu kuingia msikitini licha ya ile swala yenyewe kuswali. Lianna aluyub, ndiyo alubura, kupita. Lianna alubura, kwa sababu kupita, la yakunu fi salati, hakui kwenye swala. Kupita kunakuwa mahala panaposwaliwa. Sawa Tumefahamiana hapo? Wa huwa nahayun liljunubi, ni katazo la mwenye janaba, ani salati, kutokana na swala, mimbabi aula. Ikiwa amekatazwa asipite mahala pa swala, kuzuiwa asiswali kabisa, mimbabi aula. Sawa. Sisi Qur'ani inatuambia waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma. Tumekatazwa tusiwambie mzee mimi nishachoka bwana, ushafahamu? Sasa ikiwa umekatazwa kumwambia mzee nimechoka, je, kumpiga gumi? Ndio nilipokuwa nataka kufahamisha hapo Kumpiga gumi itakuwaje? Lakini alikukatazwa hilo. Limekatazwa nini? Kumwambia ninachoka. Lakini kumpiga magumi, je, itafaa haifai? Watu wanasema inafaa. Haifai. Ikiwa hili dogo limekatazwa, manake kubwa kukatazwa mimbabi aula. Ikiwa tumekatazwa kupita msikitini kwa mwenye janaba kuingia, basi kuswali swala yenyewe mimbabi aula, kukatazwa kwake Sawa jamani. Tayib. Tunaendelea. Naam, warawa Muslim wa ghairuhu an Ibni Umar radhiyallahu anhuma qala inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul. Abdullah ibn Umar anasema Mtume nimemsikia anasema, la tuqbalu salatun bighairi tuhurin, haikubaliwi swala ya mtu atakayeswali bila ya tahara. Wa huwa yashmulu, ili neno tuhur linakusanya taharatal muhdithi wa taharatal mujnibi, Tahara ya mtu aliyekosa udhu na tahara ya mtu aliye na janaba. Mtu aliyekuwa na udhu akiswali swala haiswihi, na mtu aliyekuwa na janaba swala akiswali haiswihi. Wala yadullu ala hurmati salati minhuma. Nimeruka. Wayadullu, naam, tayib. Wayadullu, na hadithi inatufahamisha ala hurmati salati, juu ya uharamu wa swala, minhuma, ikiwa mtu anayo mambo mawili haya, moja hana udhu, moja ana janaba. Mtu anaweza akawa na janaba, udhu akawa nao, sawa. Mtu anaweza akawa na janaba na udhu akawa nao, kinachompasa nini? Kwenda kukoga. Ikiwa hakujigusa huko bondeni, basi atakwenda kuswali kwa sababu udhu anao, sawa. Udhu hautenguki kwetu sisi kwa kutokwa na nini? Manii. Kama itakuwa manii ile imetoka kwa kukaa hivi, akawa amemwangalia mtu zikaja hisia, au zimetoka kwa kulala ulalaji wa mutamakini, sawa. Ehe, basi udhu wake utakuwa hautenguki, anachotakiwa kwenda kukoga. Tunakwenda sababu ya pili, almukthu fil masjidi, ni haramu kwa mwenye janaba kukaa msikitini, kukaa waljulusu fihi. Mukthu na julusu ina maana moja, hatakiwi mwenye janaba kukaa msikitini. Amma almururu faqatu min ghairi mukthin, ama kupita tu bila ya kukaa, wala taraddudin, wala kurudi na kwenda, fala ya harumu, si haramu. Wakati mwingine kuna dharura Unaweza ukapita kwenda upande wa pili, pengine msikiti, ili uende sehemu ya kukoga, ni lazima upite ndani ya msikiti, na wewe unataka ukakoge, si haramu kupita kwa dharura hiyo. Lakini mwenye janaba haruhusiwi kukaa msikitini. Sawa, nyumba ya taadhima. Waqala Rasulullahi sallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama, ndipo hapo naam, amesema mtukufu, wala junuban illa abiri sabilin, haruhusiwi kupita kukaa mwenye janaba labda kwa kupita njia Kwa kupita njia ikiwa kuna dharura hiyo hakuna ubaya. Ai la taqrabu salata wala mawdhi'a salati wa huwa almasjidu idha kuntum, takapokuwa junuba, illa qurba mururin wa uburi sabil, isipokuwa tu ukaribu wa nini? Mururin, kupita, wa uburi na maana moja kupita njia. Waqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema la uhillu almasjida lihaidhin, sihalalishi msikiti kuingia ndani yake mwanamke aliyo katika dharura zake, wala lijunubin, wala sihalalishi mwenye janaba kwenda kukaa msikitini. Wa huwa, na hadithi hii mahmulun ala almukthi kama alimta fil aya. Lakini hata mwanamke kama atakuwa amejihifadhi vizuri, anaruhusiwa kupita ikiwa kuna dharura, hali ya kuwa ana hedhi. Kule katika kitabu cha babu tumesomeshwa hivyo. Labda in khafat talwithahu, kama atachelea kupita kwake anaweza akauchafua msikiti kwa najisi, hapo itakuwa haramu. Lakini kama kajistiri vizuri anaweza akapita. Sawa. Mtume sallama katika kipindi cha sikukuu tukija tukafika siku zaidi zile, Mtume alikuwa anapendelea kuswali nje ya msikiti.
Madhumuni makubwa na wale walio katika dharura wahudhurie katika ule mkutano mkuu kule katika ile hadithi, ili na wale akina mama wenye dharura waje kuhudhuria na kushuhudia dua ya pamoja. Kwa hivyo walikuwa wanakuja na wale wenye dharura za hedhi, lakini ukifika wakati wa kuswali wao wanajitenga, wanaswali wale wanaofaa kuswali, lakini wanakuja kusikiliza hutuba ya Bwana Mtume ina maagizo gani baada ya kukamilisha kwa funga ya Ramadhani au baada ya kukamilisha ibada ya hija. Tumefahamiana. Uislamu unawapenda sana wanawake sana kabisa, umewasimamia, umewatetea, umewapigania. Yani katika watu walipaswa waupende sana Uislamu ni wanawake. Lakini niliona katika YouTube juzi kuna mama mmoja analalamika, anasema unajua tena Uislamu umewabana watoto wetu sisi. Eti Uislamu umewabana watoto wao wa kike, sijui umewabana mahala gani? Shafahamu? Lakini ndo dunia, na kajifunika mshungi vizuri tu, ushafahamu huyo anayesema hivyo eh? Sema subhanallah, lakini ndo wamezongwa na dunia. Ushafahamu eh? Dunia imewazonga. Mwingine aliwahi kusema Mungu atake asitake, sisi kushinda ni lazima. Ya Allah, ushafahamu? Mwanamke huyo hana hofu, Mungu atake asitake, la ilaha illa Allah. Lakini Mungu alivyomkarimu na mpole, kama hakumsikia anadunda tu. Shafahamu? Alikuwa na uwezo wa kulichomoa limi lake likafika mpaka huku tumboni, umefahamu? Kwa sababu ya utovu wa adabu aliyouonyesha. Lakini tayib. Kwa hivyo wa huwa mahmulu ala almukthi kama alimta fil aya walima sayati fil haidhi, na maelezo yatakayokuja kuhusiana na masala ya hedhi. Jambo la tatu ambalo ni haramu, atawafu, kutufu haula alkaaba, pembekezoni mwa alkaaba, fardhan, iwe tawafu awe na tahara kama ilivyo sharti katika swala. Qala Rasulullah sallam, Mtume amesema atawafu bilbaiti, kutufu mbele ya Alkaaba, salatun, iko daraja ya swala, illa anna Allaha, isipokuwa Allah mtukufu, ahalla lakum fihi alkalama, amekuhalalishieni wakati wa kutufu kuzungumza. Faman takallama, atakayezungumza, fala yatakallamu illa bikhairin, asizungumze isipokuwa azungumze maneno ya kheri. Na wewe umeinua huku, umefanya kazi miaka 30, unakwenda zako kwenda kumuomba msabaha Mungu, uko katika Alkaaba, uzungumze nini badala ya rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar? Haya ndiyo maneno ya kumwambia Allah katika nyumba ile tukufu, nyumba iliyojengwa kwa madhumuni ya wale wote waliomkosa Allah, wakienda pale wasamehewe madhambi yao kama walivyosamehewa malaika walipokwenda kutufu katika arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, pale waliposema kwamba hawezi kuumba kiumbe bora kama sisi. Hatimaye Adam akawa bora kuliko wao, wakamwambia sasa, huyo hapo huyo mwamkieni. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo hapa ndio kidogo tupaeleze, pengine tukifika katika mlango wa mambo ya hija inaweza ikawa mbali. Sisi tunakwenda kuhiji kwa madhehebu yetu sisi, mwanamke anatengua udhu, mwanamke aliyo ajnabi, na miongoni mwa ajnabi mama watoto wako, ndio maana ukamuoa.
Yupo bwana mmoja kule Dar es Salaam anapiga kelele, mwanamke atengui udhu. Ndiyo, atengui udhu kwa madhehebu zenu, lakini sisi kwa tulivyosomeshwa mwanamke anatengua udhu. Tumefahamiana? Sasa tunakwenda kutufu pale, na pale mahala angalau ingekuwa watu wake kama sie tuliomo humu tu, unaweza kumkwepa huyu mwanamke, lakini wakati mwingine hata unapoweka mguu hapo chini huoni, mnakwenda hivyo hivyo tu, mnasukumana kwinju kwinju, huwezi kuzunguka mzunguko mmoja usiguswe na mwanamke. Sasa tunafanyaje sisi madhehebu Shafii? Utakachokifanya ukifika kule utatakiwa ukalidi madhehebu kwamba mwanamke akikugusa mwili wako bila ya kukusudia na kuwa na matamanio, udhu wako usitenguke. Ushafahamiana eh? Kwa hivyo utatia udhu, utakwenda kutufu tena pale, hata kama ukilazimika kumshika mama watoto wako. Wakati mwingine sisi viongozi, unamuona hajati wako ameshabwanwa, unatakiwa umshike mkono umtoe. Siku ingine mie mwalimu sijaigusa Alkaaba, unapapatua naye kwenda katika Alkaaba akaiguse angalau, maana kuigusa Hajaril Aswadi roho mkononi. Kwa sisi kula yenyewe na kosha, hatuna afya. Ukienda pale unataka kwenda kufa makusudi. Na kugusa Hajaril Aswadi ni sunna, sio lazima ukaguse ukataka kufa. Shafahamu eh? Wala tulqu biaidikum, ehe, ukajipeleka kwenda kujilazimisha lazima nikaiguse. Basi wewe ukitaka gusa hiyo Alkaaba, kwa kuwa uwezo huna, baada ya rukuni liyamani ukirudi hapa nyuma unakuwa na nafasi kidogo ya kuweza kuigusa Alkaaba. Kaguse ile Alkaaba pale, ndani yake imebeba Hajaril Aswadi. Kwa hivyo tutafanya mabadiliko ya kukalidi madhhabi tukiwa kule, ili tuweze kwenda na mazingira yaliyopo pale. Inshallah sie sote mwakani tunakwenda hija, sio? Kwa hivyo sote tuwe hilo tunalijua, na ninaamini mote nyie mtakwenda pamoja na taasisi yetu ya Alhuda. Sawa eh? Alhuda inakusubirini insha Allah. Haya,